Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam naendelea na majukumu yake ya msingi ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Na kwa ujumla, narudia, kwa ujumla hali ya jiji la Dar es Salaam ni salama. Kazi ya kuzuia vitendo vya kihalifu ambayo ni kazi ya msingi ya Jeshi la Polisi inaendelea vema. Hata hivyo, napenda kuwaarifu kuwa tarehe 14 mwezi Mei mwaka huu wa 2026 majira ya saa 4:30 usiku polisi walipokea taarifa kuwa katika majengo pacha ya PSSF ambayo yapo hapa mtaa wa Mission karibu na stesheni ya zamani ya reli hapa jijini Dar es Salaam, watu wawili, taarifa ile ilituambia kwamba watu wawili wenye asili ya Kichina, yani Weiyi Chen umri wa miaka 64, huyu ni mfanyabiashara raia wa China, na mwenzake ambaye alifahamika baadaye kwa jina la Liang Xiolo mwenye umri wa miaka 44, naye ni mfanyabiashara raia wa China, ilidaiwa walivamiwa na kutekwa na kundi la wahalifu waliodaiwa kuwa saba na kupelekwa maeneo ambayo kwa wakati huo hayakujulikana. Polisi kwa kushirikiana na kamisheni ambazo zipo ndani ya Jeshi la Polisi za uchunguzi zilifuatilia jambo hilo na baadaye ikafanikiwa kupata namba za magari ambayo yalidaiwa kutumika katika tukio hilo. Gari mojawapo ambalo lilikamatwa kabla ya wahanga hao kupatikana baadaye lilikutwa likiwa na namba T 305 DRP aina ya Toyota Alphard, ambazo katika ufuatiliaji ilibainika kwamba hizo sio namba zake halisi. Na gari lingine ambalo lilikamatwa baadaye lilikuwa na namba za usajili namba T 188 DHT aina ya Toyota Harrier. Watuhumiwa hao ambao walidaiwa kufanya tukio hilo kabla hawajakamatwa walikuwa wakitoa vitisho kwa ndugu za raia hao wa Kichina kuwa wapewe kwa njia ambazo wangewaelekeza wao. Watuhumiwa hao walikuwa wakidai kwa ndugu za watu waliodaiwa kutekwa wapewe kwa njia ambazo wangewaelekeza wao dola za Kimarekani milioni 20 ili waweze kuachiwa. Upelelezi wa Jeshi la Polisi uliendelea. Hatua ya kwanza ukafanikiwa kuwaokoa wahanga hao. Wahanga hao waliokolewa tarehe 16 mwezi Mei mwaka huu, na uchunguzi ukawa unaendelea, na walikutwa wakiwa wamejeruhiwa na kuumizwa kwenye maeneo mbalimbali ya miili yao huko maeneo ya Mbezi Kinondoni. Wahanga hawa waliodaiwa kutekwa walipelekwa hospitali ya Aga Khan, lakini moja ya wahanga ambaye amefahamika kwa jina la Weiyi Chen bado hali yake sio nzuri na amelazwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam.
Upelelezi uliendelea na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne baada ya ufuatiliaji mkali kufanyika kuhusiana na tukio hilo. Watuhumiwa hawa ambao wamekamatwa pia ni raia wa Kichina ambao wamefahamika kwa jina la Deng Angi, miaka 49, raia wa China. Lakini mtuhumiwa mwingine amefahamika kwa jina la Fan Zong, miaka 49, ni raia wa China. Mtuhumiwa tatu amefahamika kwa jina la Zhang Zhanzhou, miaka 51, ni raia wa China, na mtuhumiwa nne ni Deng Oeng, miaka 40, ni raia wa China. Hawa wamekutwa pia na simu za wahanga na vielelezo vingine vinavyohusiana na tukio hilo. Upelelezi wa tukio hili kwa maana ya shauri unakamilishwa na kila aliyehusika katika tukio hili kwa namna moja ama nyingine atashughulikiwa vikali na kwa hatua stahiki zilizo ndani ya mfumo wa sheria. Narudia, upelelezi wa tukio hili unakamilishwa na kila aliyehusika katika tukio hili kwa namna moja au nyingine atashughulikiwa vikali kwa hatua stahiki zilizo ndani ya mfumo wa sheria. Polisi Dar es Salaam, narudia, Polisi Dar es Salaam haikubaliani na vitendo vyovyote vya kihalifu. Polisi Dar es Salaam haikubaliani na vitendo vyovyote vya kihalifu, na inaendelea sasa kwa msingi huo kuwashukuru wananchi ambao wamekuwa wakitoa taarifa za kweli, baadhi yao ambazo zimesaidia kuzuia uhalifu na zingine zimesaidia kuwakamata wale ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu. Ndugu waandishi, hawa watuhumiwa kabla na baada ya tukio lile baya ambapo waliteka wale wa China na kuwajeruhi, kama nimevyoeleza, mmoja amelazwa kwenye hospitali ya Aga Khan. Walikuwa wakitumia hizi simu nne zilitumika kabla na baada ya tukio, na baada ya kufanya tukio hawakuzitumia tena, wakazisil, wakaachana na hizi. Kwa hiyo wakahamia kwenye simu zingine mpya ambazo ni hizi. Taarifa zingine ni za kiushahidi na kiuchunguzi, siwezi kuzitoa kwa kina, lakini nimetaka nikupe picha kwamba ni watu wanapanga halafu wanatekeleza, lakini muhalifu ni mhalifu na uhalifu haulipi. Uhalifu haulipi. Wamekamatwa, tumewahoji kwa kina, wametuambia mambo mengi na tunakamilisha uchunguzi, na ndio maana nimesema kila aliyehusika kwenye tukio hili atashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria, lakini kwa kuzingatia mifumo ya kisheria ya nchi yetu. Hili gari, hizi namba sio za gari hili. Hizi namba sio za gari hili.
Lakini ni namba ambazo zilibandikwa kwenye gari hili kabla na wakati wa tukio. Taarifa za kina ni za kiushahidi ambazo siwezi kuzitoa kwa ajili ya ethics za kiuchunguzi. Ipaswe kujua kuwa gari hili lilitumika na kufika kwenye majengo pacha ambayo yako mtaa wa Mission karibu na stesheni hapo, na kuwateka, kuwapiga wale wa China na kwenda kuwafungia mpaka walipokelewa maeneo ya Mbezi kule Kinondoni, na kabla ya wahusika kukamatwa. Gari nyingine iliyotumika ni hii Harrier. Kwa hiyo ni kundi la wahalifu wanaodaiwa walikuwa ni 7 wenye asili na anwani za Kichina. Kwa hiyo hatua za kisheria vile vile zitaendelea kuzingatiwa kuona kwamba wahusika wanashughulikiwa vikali, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Nimesisitiza mwisho, tunaendelea kuwashukuru wananchi ambao wanachukia vitendo vya kihalifu, lakini ambao wamekuwa wakitupa taarifa mbalimbali za kweli. Narudia, taarifa mbalimbali lakini za kweli. Tunapata taarifa nyingi, lakini wale wanaotupa taarifa za kweli tunaendelea kuwashukuru sana, ambazo zimesaidia kutuwezesha sisi kutekeleza majukumu yetu ya msingi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini ikitokea bahati mbaya likafanyika tukio, kufuatilia, kukusanya ushahidi na kuwakamata wahusika. Narudia, tunachukia vitendo vya kihalifu na Dar es Salaam lazima iendelee kuwa salama.